Hata ambao hawako kanisani, tafuta, tawapeleka jela, watatoka, watasurvive. If you know what I mean.
Yes.
Why? My words have a way, because I don't teach you fables. I don't teach you fables. I teach you solid stuff so that they can help you go through whatever life. Biblia hii ina watu wanatuonyesha walionyang'anywa maisha kabisa. Kina Paulo na Sila walinyang'anywa kila kitu, wakapelekwa jela, wakachapa viboko. Walipotoka wakaendelea kuhubiri injili as if nothing happened. Kina Samson walitobolewa macho. If you thought macho yao ndio alikuwa anawapa nguvu, alipotoka akiwa haoni, akaomba apelekwe kwenye nguzo mbili. The man rose again, akaangusha. Kina Daudi wanyang'anye kila kitu, wapeleke kwenye mapango. Watch them becoming kings before you. Akina Yusufu wanyang'anye kazi zao, wanyang'anye kazi zao, usiwafanye kuwa mameneja wa Potifa, wape kesi ya kuwabaka, wapeleke jela.
Yes.
Watch them coming out and become prime ministers. That's the God that we are serving.
Yes.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, it matters a lot mjini, mwalimu wako nani? We are not built by something petty. We are built by the word of God. This thing has never failed. The Bible says it has been tested 7 times. Limejaribiwa mara 7. Unajua maana yake nini? Limejaribiwa kwenye moto. Wako watu waliokuwa na neno la Mungu wakaingizwa kwenye moto, akina Shadrach, Meshach na Abednego, wakatoka wako fresh, hata harufu ya moto haiko ndani yao. Limejaribiwa kwenye maji, akina Nuhu, gharika zimekuja, watu wenye neno la Bwana wakatoka, maji hayajawaangamiza. Biblia inasema yajapokuja maji mengi hayatakugharikisha, ujapokuja moto hautakuteketeza.
Yes.
It matters a lot what you carry, baby. It matters a lot what you. So unapotuona tunakimbizana na neno la Mungu, tunahangaika na Biblia, sio kwamba tuna njaa tunatafuta hela. No, we have tested this. We have tried it and find that it is fallible to be trusted. It is infallible to be trusted. Mungu amelijaribu neno lake several times. Na Mungu akilijaribu neno lake, halijaribu hewani, analijaribu neno lake ndani ya moyo wa mtu. La kwako sio geni. Yuko mwanadamu mwenzako alikuwa anaelea kwenye mbao peke yake na familia yake, wakati anaziona nyumba za wengine.